Jamani, mimi maombi yangu Mungu aende kukufanya kuwa tajiri. Maombi yangu Mungu aende kukufanya kuwa tajiri. Usipungukiwe chakula nyumbani mwako. Usipungukiwe na mavazi nyumbani mwako. Usiseme umekosa hela ya kula nyumbani kwako. Ikiwa Mungu amekuweka kwenye madhabahu hii, huu ni mwaka ambao utamshangaa Mungu katika viwango vya baraka kwenye maisha yako. Kama kuna vitu vilikuwa vinazuiliwa, Mungu anaenda kuviondoa katika jina la Yesu. Ninatabiri katika ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana anaondoa laana iliyotesa maisha yako. Kama ni fedha ilikuwa shida, nasema Mungu aachilie neema kwa damu ya Yesu. Mikono yako ipokee fedha, mikono yako ipokee fedha, mikono yako ipokee fedha. Isiwe mikono ya kupokea na kupoteza, iwe ni mikono ya kupokea na kuongezeka.
Amina.
Sema fire. Sema mikono yangu ninaiamuru ipokee fedha kwa jina la Yesu.
Mikono yangu ninaiamuru ipokee fedha kwa jina la Yesu.
Si kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Biblia inasema wakati Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inasema mali ya Potifa ikawa inaongezeka. Siri ya mwana wa Mungu mahali popote atakuweko ni kuweko na roho ya kuongezeka. Hata kama mahali patakuwa hapawezekani, lakini wewe utakapoingia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, utashangaa mji unaongezeka, familia inaongezeka, biashara inaongezeka. Nami natangaza ikawa hivyo kwa jina la Yesu, ikawa hivyo katika jina la Yesu. Eneo unalofanya biashara liongezeke kwa damu ya Yesu. Eneo unalofanya kazi liongezeke kwa damu ya Yesu. Hebu sema nitaongezeka. Iwe kuna watu wamezuia, sema nitaongezeka. Biblia inasema ya kwamba Isaka akarudi kuvichimba visima vya baba yake Ibrahimu, lakini alipochimba kisima cha kwanza wakakigombania, Isaka akakiacha, hakukata tamaa. Ngoja nikwambie siri ya mwana wa Mungu huwaga akati tamaa. Wewe lazima uchimbe visima kwa damu ya Yesu. Akachimba kisima cha pili, nacho wakakigombania. Isaka akasema sitakata tamaa, akaenda kuchimba kisima cha tatu. Biblia inasema hawakukigombania. Kuna mambo Mungu anaenda fanya hayatagombaniwa tena kwenye maisha yako. Nasema kuna vitu vinaenda kutokea, hakuna watu watazuia tena kwa jina la Yesu. Kama waligombania huyo mume ameenda, Mungu analeta mume mwingine kwa jina la Yesu. Kama waligombania mke, Mungu analeta mwingine kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ikawa hivyo, ninatangaza ikawa hivyo, ninatangaza ikawa hivyo. Sema imekuwa. Hey! Sema imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Sio rahisi, ila kwa sababu tunaye Mungu, kwa sababu tunaye Mungu ndani yetu anayetuwezesha kuyafanya mambo ambayo wengine hawezi kufanya. Sio kwa ajili ya akili na utashi, sio kwa sababu ya kazi ulionayo, ni kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yako. Ngoja nikwambie, Potifa alikuwa na nyumba, alikuwa na mali, lakini hazikuwahi kuongezeka. Lakini Yusufu alipoingia, kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, mali ya yule mtu ikaanza kuongezeka. Unahitaji kuwa na Mungu ili mambo mengine yaongezeke. Unahitaji kuwa na Mungu ili amani iongezeke. Unahitaji kuwa na Mungu ili baraka iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kama wao wanavyohitaji. Kitabu cha Zaburi anasema wao wanataja farasi, wanataja majumba, wanataja magari, wanataja kila kitu, lakini mimi ninalitaja jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Yaani wakati wao wanataja habari zao, wewe unamtaja Jehova, unasema ni kimbilio langu, yeye ni uzima wangu, yeye ni msaada wangu. Lazima kuna jambo litatokea, lazima kuna jambo litatokea, lazima kuna jambo litaonekana. Wakati wao wanataja wanaovitegemea, wewe unamtaja Mungu aliye hai. Lazima kuna jambo litafanyaje? Litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunarejea.